Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Wanakwambia mwanakulitafuta mwanakulipata. Hatimaye siku ya leo tumeweza kumshuhudia bondia kutokea Malawi, Simon Ticheta. Ni moja kati ya mabondia ambao kwa upande wa Malawi wanatisha sana, lakini kwa upande wake siku ya leo ameweza kupata kipigo kitakatifu kutoka kwa bondia mbabe Tanzania. Huu si mwingine ni Abdalla Pazi almaarufu kwa jina la Dulla Mbabe. Dulla Mbabe ameweza kumwangusha bondia Simon Ticheta katika raundi ya kwanza tu kwa KO, ambapo pambano hilo limeweza kumalizika tu katika raundi ya kwanza baada ya bondia Simon Ticheta kupigwa KO na bondia kutoka Tanzania Abdalla Pazi almaarufu kwa jina la Dulla Mbabe. Lakini moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kuvishuhudia siku ya leo ni moja ya watu ambao wanapiganaga na Dulla Mbabe. Huu si mwingine ni Twaha Kiduku, ni moja kati ya watu ambao waliweza kufika jukwani baada ya pambano la Dulla Mbabe kumalizika dhidi ya Simon Cheta. Tukashuhudia Dulla Mbabe akaweza kuomba tena pambano lake pamoja na Twaha Kiduku liweze kurudiwa kwa sababu alimotea pambano lililopita, ambapo tuliweza kushuhudia Dulla Mbabe aliweza kupigwa na Twaha Kiduku. Lakini kwa upande wa Twaha Kiduku akaweza kusogea jukwani na tukaona moja kati ya maneno ambayo aliweza kuongea kwa upande wake, ameweza kuongea na kuuliza mashabiki wake, je, wanamtaka Hassan Mwakinyo au Dulla Mbabe? Lakini kwa upande wa mashabiki wakaweza kufunguka kwamba wanamtaka Hassan Mwakinyo na wataki tena kumuona shabiki wao na mtu kipenzi chao Twaha Kiduku akipigana na Dulla Mbabe. Lakini kwa upande mwingine Dulla Mbabe akachukua maiki na kuongea tena kwamba Twaha Kiduku asikimbie, wamalizie kwanza kiporo chao ndipo amfuate huyo anayemtaka yeye Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo huenda tukalishuhudia tena pambano la Abdalla Pazi na Twaha Kiduku likirudiwa kwa mara nyingine. Lakini story ambayo tumekuletea siku ya leo ni kwamba Dulla Mbabe ameweza kumwangusha Malawi katika raundi ya kwanza. Huyu si mwingine ni Simon Ticheta. Malawi huyu ameweza kuchezea makonde matakatifu. Na kwa upande wa Dulla Mbabe kauli yake ya sasa ni kwamba anavunja vunja na kubomoa bomoa mtu yoyote yule atakayemsogelea mbele, kwa sababu makonde yake atakayoyarusha na kuyapata yatakuwa ya moto. Vile vile kwa upande wa Twaha Kiduku tumeona siku ya leo naye alistahili kupigana na Malawi, lakini kwa upande mwingine tumeona pambano lake limeweza kuahirishwa kutokana na bondia mwenzake kushindwa kufika katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kupigana na Twaha Kiduku, na ndipo tukashuhudia tambwe za Abdalla Pazi Dulla Mbabe akitamani aone pambano hilo la Dulla Mbabe pamoja na Twaha Kiduku likirudiwa. Vile vile tumeweza kushuhudia kama kawaida mzee wa shosho Simon Techa, tumeweza kushuhudia mzee wa shosho Twaha Kiduku akizungumzia kuhusiana na pambano lake na Dulla Mbabe kurudiwa. Lakini kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, unatamani kumuona mchezaji ama mpiganaji anayefahamika kwa jina la Twaha Kiduku akipigana na Abdalla Pazi Dulla Mbabe, ama unataka kumuona akipigana na Hassan Mwakinyo? Tudondoshe katika session ya maoni, unatamani kuona pambano la nani? Asante, bye bye.